Tena sasa akawa mimi nilivyoona anaongea vile nikaona mbona mama anakuja juu wakati hata alichonacho ni mimi nimempa.
Mhm.
Kaambia mama, vipi?
Mm.
Mume wako ndo nimekubaliana naye kuja kufanya kazi hapa.
Yeah.
Wewe kama hutaki mwambie mume wako, usiniambie mimi.
Yeah.
Akasema huwezi kunipangia kitu kwenye mji wangu bwana. Yeye nani?
Mm.
Hii hapa ni kwangu. Kama yalivyo na sauti na mimi na sauti, hapa ni kwangu. Mimi nimekataa hata iweje, hapa hamtafanya kazi.
Aha.
Yule mama akawa mkali. Kwa hiyo ule ukali wake nikaona sasa mbona kama anaanza kunipanda kichwani.
Mhm.
Nimewasaidia haya mambo yote mpaka leo yuko hapa ananipanda kichwani.
Mm.
Akasema tena uondoke basi.
Mhm.
Kwa sababu leo si watu wa kanisani watakuja kunitembelea, tuna vipindi vyetu hapa, naomba uondoke.
Mm.
Nikamwambia unanifukuza?
Mhm.
Akasema ndio.
Mhm.
Kama umeona nakufukuza ndio nakufukuza, ila uondoke. Na nitamwambia mume wangu hapa sitaki mfanye mambo yenu.
Okay. Mm.
Sasa unajua
Mm.
sijui nini kilimbadilisha yule mama. I don't know, labda inawezekana kuwa karibu na watu wa imani, alianza kufikiri amefanya makosa kufanya hayo mambo.
Eh. Mm. Mhm.
Unaona, inawezekana. Kwa hiyo akawa mkali sana.
Mhm.
Sema tena ondoke, mimi hapa nitakuitia hata mwizi, ondoka.
Mm.
Hey, akasema hii siku ya leo mbona imekuwa mbaya, Ijumaa yangu ilikuwa nzuri leo.
Eh.
Nimeenda msikitini kuanzia saa 5 nipate faradhi, nipate fadhila njema na amali njema, na kuja kumalizikia hivi.
Mm. Mhm.
Akasema ondoka. Nikamwambia mama, haina shida, mimi naondoka. Lakini
Mm.
ninachojua utanitafuta.
Mhm.
Usiponitafuta, kwanza nilimwambia huyo mume wako kazi yake utamfanyia wewe, jambo la kwanza.
Mm. Mhm.
Kwangu asikanyage.
Mhm.
Jambo la pili, utanitafuta.
Mm.
Usiponitafuta tutatafutana.
Okay.
Tusipotafutana tutapotezana.
Mm.
Maneno mangapi hayo?
Matatu.
Utanitafuta.
Mhm.
Usiponitafuta tutatafutana, neno la pili hilo.
Mhm.
Tusipotafutana tutapotezana, neno la tatu.
Watatu.
Nikaondoka.
Mm.
Kabaki anaongea. Unajua mama wanavyoongea sana bwana.
Yeah, wakiwa na hasira.
Hao wakiwa na hasira sasa hawachagui neno.
Eh.
Nani akutafute wewe, una nini? Hivi na hivi.
Eh.
Mimi nikaondoka.
Mhm.
Nilivyoondoka baadaye mume wake amerudi hakunikuta.
Mm.
Nafikiri mke wake hakuwa amemweleza hali halisi, ila alimwambia mganga wako alikuwa hapa.
Mm.
Sasa bwana akanitafuta mimi, nikamwambia bwana sikiliza.
Mm.
Mwambie mke wako akutibie.
Mhm.
Mwambie mke wako afanye nini? Akutibie. Shughuli ya mimi na wewe imeisha.
Mm.
Kwa jinsi mke wako alivyonidhalilisha, mimi sitakanyaga tena hapa.
Mhm.
Mwambie mke wako amalize shughuli zako zote.
Mhm.
Kuanzia leo.
Mm.
Nikakaa. Mimi nilimpa siku yule mama.
Mm.
Kwa sababu kumbuka nilishasema toka mwanzo sikuwaga na jambo dogo.
Mm.
Sikuwa na jambo dogo.
Mm.
Nilimpa siku yule mama.
Mhm.
Nilimpa siku.
Mhm.
Imepita ile wiki.
Mm.
Hajanitafuta wala kuniomba radhi.
Mm.
Angalau mume wake akawa ananitafuta.
Yeah.
Yeye hajanitafuta wala kuniomba radhi. Wiki iliyofuata nikasema sasa huu ni halali yangu.
Mm. Mhm.
Kumbuka tayari mioyo yao, nafsi zao ziko kwangu.
Mm.
Yaani mimi tayari namiliki nafsi zao.
Okay.
Nikamtuma ruhani mmoja, piga mzinga.
Mm.
Nikapiga kitu kwanza, kiende kikatikise ndoa.
Mm. Mhm.
Ikatokea shida, wakawa hawaelewani lugha, mke na mume.
Mm.
Ugomvi, ugomvi, ugomvi.
Mm.
Ugomvi, ugomvi, ugomvi. Ugomvi, ugomvi, ugomvi. Ugomvi ukiwa unaendelea, nikasema yule mtoto ni mali yangu yule.
Mm.
Si ni mali yangu?
Yeah.
Nikaminya tu pap.
Mm. Mhm.
Kule mtoto homa ikapanda.
Mm.
Homa imepanda, imepanda, peleka hospitali, mtoto kafa.
Mhm.
Karudi kwenye kilinge, si mtoto wa kilinge.
Mm.
Karudi kwenye kilinge.
Aha.
Yule baba ananitafuta, anasema, Ustadhi.
Mm.
Ustadhi, anipigie simu, Ustadhi.
Mm.
Bwana mtoto amefariki.
Mhm.
Homa ilipanda ghafla. Na mimi niliwaambia huyo mtoto akipata mambo yote ya hospitali msimpeleke.
Mm. Mhm.
Lakini wakati alishawafungia mlango, hata wangepeleka kwa mganga mwingine wala isingesaidia kitu.
Wasingeweza kupona.
Sasa mimi nikajifanya nashtuka, amekufa, amefia hospitali.
Mm.
Na nikatumia sababu ile ile nilowapa. Nikamwambia si niwaambie msimpeleke hospitali. Tuliogopa kuja kwako, umetuzuia, umesema utafanya chochote na sisi.
Mm.
Mimi nikajifanya mwema, isingekuwa kwa mtoto, mtoto ni wetu sote.
Mm.
Mtoto mpaka anakufa ni kwa uzembe wenu. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia nitakuja hapo msibani.
Mm.
Nikaenda, tumeandaa ratiba za mazishi, kweli wakamzika mtoto yule, lakini hawakuzika mtoto.
Mm. Mm.
Na nikawapa pole.
Mm.
Lakini mimi nina jealousy na yule mama.
Mm.
Nina hasira na yule mama, langu halijaisha bado.
Mhm.
Huko ndoa ndani bado haijakaa sawa.
Mm.
Sasa msiba umepita, nikaongeza moto.
Mm.
Nikaongeza moto.
Mhm.
Kaambia wale mashetani, nikaongezea kafara, nikaambia nataka huyo aachike kwa mume wake.
Wow.
Yeye mwenyewe akaomba kuachika kwa mume wake.
Okay.
Na hili naomba niliongee, kuna watu wanaolewa.
Mm.
Kuna wale watu ambao akiwa mbali na mke wake anafeel upendo.
Mm.
Akiwa mbali na mume wake, yani anasikia kumpenda mume wake.
Mhm.
Lakini akiwa karibu na mume anasikia kumchukia, anatamani hata achane naye.
Mm. Mhm.
Mko hapa. Ukiona hizo dalili ujue ndoa yako ishatembelewa. Aidha kuna mwanamke nje ameloga, uachane na mumeo ili aingie kwa mume wako.
Mhm.
Au kuna mwanamume ulikuwa naye kwenye mahusiano, hapendi uendelee na ndoa, ana uchungu kwa nini umeolewa na mwanaume mwingine, ametuma shetani ili kufarakanisha kati ya wewe na mume wako.
Wow. Okay.
Sasa yule mama mwenyewe akataa kuachana na mumewe.
Mm.
Jambo dogo likawa linakuzwa, yani wakigombana kidogo jambo linakuwa kubwa.
Mm. Aha.
Lakini kwa nini linakuzwa? Kwa sababu kuna shetani pale, kuna ruhani anachochea.
Yeah. Yupo.
Yuko pale anachochea, ndio kazi yake kuchochea.
Mm.
Hakuna mashetani wabaya wa kufarakanisha ndoa kama mashetani wa kike. Hasa unapologa mwanamke aachike kwenye ndoa.
Okay.
Ukituma mfano umetuma jini anaitwa Zulfadhil.
Mm.
Of course ndio jini nilikuwa namtumia sana.
Mhm.
Zulfadhil.
Zulfa.
Sasa kifupi wao wanaitwa Zulfa na kuna wanadamu wanaitwa Zulfa.
Mm.
Kama wanaitwa Zulfa pole, lakini kuna mashetani wanaitwa Zulfadhil.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Ukimtuma Zulfa,
Mm.
ukimtuma huyu shetani ukampa kafara, yeye anakwenda kuwa mke wa mume wako.
Yeah. Okay.
Kwa anaingia pale akiwa na wivu.
Mm.
Alafu anaingia kwako na akiwa kwa mmeo anasababisha mmeo awe mtu wa kutendea makosa madogo madogo, si makubwa, narudia tena, madogo madogo.
Mhm.
Lakini akiingia kwako anakujaza moyo wa hasira, anakufanya jambo dogo ulione kubwa.
Mm.
Kwa anakuchochea wewe, hata wewe akikuomba msamaha akili yake ya kawaida anaporudi, yule shetani anakaa kwako, sio kwa mume, kwako.
Mm.
Kwa hiyo shetani alikaa kwa yule mwanamke, anamchochea huyu hakupendi, atakuwa na mwanamke mwingine nje.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na leo wapo kwa sababu unakuta mwanamke anakuta message labda
Yeah. Mm.
message ya rafiki wa kike wa mume wake, ambia aisee tumekumisi, ila maadam ni rafiki wa kike, mke ana panic, hata haulizi huyu ni nani.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Maana mume angekuwa ni mtu mbaya wa mahusiano naye asingeacha message hapo, wala asingeacha chatting hiyo.
Angeficha. Mm.
Watu wana hide.
Mm.
Sasa unachochewa, unakuwa na hasira na hilo jambo linapamba kwa na hasira ya ajabu.
Mm. Mm.
Sasa ndicho kilichotokea kwa yule mama.
Mhm.
Hasira, hasira, akaambia mume wangu mimi sitaki kabisa maisha na wewe.
Mm.
Akaondoka. Ndoa ile ikavunjika.
Mhm.
Ndoa iliyovunjika kama kawaida ya Ustadh Hassan, sio Meshak. Meshak ni huyu wa sasa aliyeokoka.
Yeah.
Kama kawaida ya Hassan,
Mm.
nikaminya nguju, nikachukua yule mama pia.
Mm.
Nikamtupa Burega kule. Akafanye kazi.
Mama ulimchukuaje?
Yule mwanamke alivyorudi kwao, of course ameachika akarudi kwao.
Ulimchukuaje? Yeah.
Alivyorudi kwao, wala yeye haikuwa kwa ugonjwa kwamba labda amepata kichomi, amepata nini, hapana.
Yeah. Mm.
Yeye aliondoka tu kistaarabu.
Mm.
Alilala majira ya mchana na nilienda mimi mwenyewe.
Mhm.
Naomba nilienda mimi mwenyewe.
Yeah.
Yeye akawa anaota ndoto kwamba anaitwa.
Mhm.
Na yeye aliniona mbele yake ila katika ndoto. Ndio maana ninaandika kitabu cha ndoto.
Mm.
Kuna watu wengi wanalogwa kwenye ndoto.
Okay.
Kuna watu wengi wamefungwa maisha yao kwenye ndoto. Wanaota ndoto za kula, wanaota ndoto za kukimbizwa, wanaota ndoto za kunyang'anywa kitu mkononi.
Yeah. Mm.
Unaota ndoto umeshika pesa nyingi na mtu anasema labda nitakuwa tajiri. My dear, ukiota ndoto unachimba pesa au pesa ziko mahali unakusanya pesa nyingi, ujue nyota yako haipo.
Mm. Mm. Mm.
Wachawi wameondoka na nyota.
Okay.
Maana yake wewe una uwezo wa kupata pesa nyingi na nyota yako haipo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo aliniona katika ndoto namuita, na akaitika na akanifuata.
Mm. Mhm.
Alafu
Ulifika tu ndani pale, labda ukamwona yule mchana.
ilikuwa ni mchana
Ulifikaje pale?
na
Tuelezee mandhari, mazingira ulipofika, labda ulikuwa umevaa jinsi yako labda ya blue huku na huku, kofia moja kubwa sana umeshusha hadi huku.
wewe bwana mkorofi sana. Wewe unataka nielezee mpaka viatu Sheikh? Hadi kobasi nizielezee?
Basi maandalizi ilivyokuwa.
Aha, kimsingi ni kwamba
Ni wazee wa kazi au mtu wa kawaida?
labda wanataka kutujaribu katikati ya kipindi, hawataweza.
Wataungua. Wataungua. Wewe bwana, kama umetumwa wewe unashindwa. Unashindwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Tunakuchoma moto. Tuendelee.
Umeona bwana maombi yake huyu. Kimsingi ni kwamba kutoka kanuni ni ile ile, na nilieleza mwanzo nilivyokuwa natoka. Na nilikuwa nasema naweza nikatoka nikiwa na mwili wangu au nikaacha mwili ndani. Nilikuwa natoka nikiwa na kipando au bila kipando. Lakini sikwenda na kipando nilivyoenda kumchukua huyu mtu. Nilikwenda katika bahth.
Mwenyewe. Bab.
Sihru bahthu. Bahthu ni upepo. Sihru ni uchawi.
Saghairu.
Sihru bahthu ni uchawi wa upepo.
Saghairu basi.
Kwa hiyo niliondoka. Unaharibu lugha za watu shekhe wangu. Lugha wanakusikia wenyewe ndio wataanza kusema bwana Davista, lugha tena hapo vipi?
Sawa. Wenye lugha lakini ni Waarabu ambao watutazami hapa. Sisi Waafrika sio lugha yetu hiyo.
Yeah. Na kama wanatazama basi inshallah Mwenyezi Mungu awajalie neema.
Amen, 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 amen.
Unaona basi nilikwenda katika mazingira hayo ya upepo. Na mazingira ya upepo of course siwezi kuelezea kwamba ni safari ndefu, kwa sababu si safari ndefu. Ni safari tu kwamba mimi niko ndani, nimeshaamua naenda kwa binti fulani. Labda Ashum yuko Bagamoyo na mimi niko hapa. Kwa nikiingia ndani ni tendo la sekunde niko pale tayari. Na hata sekunde nayo ni kubwa tu, niko pale tayari. Nimetembea katika upepo. Sasa katika ndoto yeye aliniona mimi nikiwa nimevaa joho langu na ninamwita.
Mchana ulikuta anafanyaje?
Alikuwa amelala.
Anafanya shughuli gani? Amelala.
Amelala nje, katandika mkeka amelala.
Ulikuwa umetengeneza mazingira ya yeye alale au ulimkuta amelala? Au kabla hujaondoka ulimuona amelala?
Asante. Tena umeuliza swali zuri sana. Na haya ndio maswali ninayoyapenda.
Okay.
Mchawi anapotaka kumchukua mtu lazima atengeneze mazingira. Haya ni mazingira niliyoyatengeneza mwenyewe. Sinataka kwenda kumchukua.
Yeah.
Maana yake nilipuliza, kuna dawa sitaitaja, lakini kuna dawa fulani ambayo yenyewe kazi yake ni kutilia mtu usingizi.
Usingizi.
Yeah.
Dawa ya kawaida.
Ni dawa ya kichawi.
Haya kichawi.
Yeah.
Inaitwaje?
Siwezi kutaja.
Ni moja tu, ni jani, mti, yani tafsiri yangu nini?
Ni mti shamba, ni mizizi inachimbwa.
Imechanganyikana na dawa zingine nyingi nyingi au ni moja?
Ni moja tu, ni mti mmoja.
Ah, basi sawa.
Ni mti mmoja.
Sawa. Ambao ukishachukua unafanywa na vitu vingine.
Unafanya vitu vingine. Kuna dawa inaitwa msaka, kuna dawa inaitwa kiazi, kuna dawa inaitwa kashiha.
Sasa
Ziko dawa nyingi, lakini kwa mfano hivi nimetaja, sitaelezea kazi zake.
Okay, sawa. Sawa.
Kwa sababu hapo hii nikiitaja maana yake nishaeleza kazi yake, nikiitaja mtu ataenda kuitafuta hiyo.
Sawa. Sawa.
Na kama nilivyoeleza, uchawi una level. Na hapa tunatazama na watu wengine, na sio wote ni watakatifu. Wengine wachawi. Nitaeleza, alafu huyu mchawi hiyo dawa hajawahi kuijua. Hajawahi kuoteshwa. Bahati mbaya sana mimi nilikuwa na dawa nyingi nilikuwa natambulishwa ndotoni. Yaani usiku naambiwa kesho kachimbe dawa, nenda polini. Kuna dawa zingine unaweza kaingia polini usiione.
Okay.
Kuna dawa kwa mfano inaitwa kiazi. Na dawa nyingine inaitwa mti wa msaka. Msaka wa chawi. Hiyo kiazi sio kiazi chakula, kiazi hiki unachojua hiyo dawa kwanza vumbi lake ukipewa kidogo na flash wewe unaweza kubaki moja. Vumbi lake.
Una flash ya kuwekea muziki? Mm.
Ya kuwekea muziki, na maanisha unaenda toilet, yani utaharisha vibaya sana.
Ah, utajisaidia.
Sasa usimetaka niondoe tafsida.
Mhm.
Sasa
Unajua tunatazamwa na watu wa aina mbalimbali.
yeah.
Kuna mtu mwingine bahati mbaya hata neno moja la Kiingereza halijui. Si wote ni wetu. Umetumia flash ni hiyo neno la Kiingereza. Kwa mwingine anaweza asielewe pia. Umeelewa? Kwa watu wote wa kwetu, wote hapa. Hii ni kama dunia, tuko na watu wa kila aina hapa.
Nashukuru. Kwa hiyo lazima mazingira haya yatengenezwe.
Mm. Mhm.
Ile dawa unaipuliza. Hiyo msaka ukienda kuchimba polini, kwa sababu lazima uwe na macho, ndio ile kuchanjua macho nasema.
Mm. Mhm.
Lazima uwe na macho.
Mm.
Unapoenda
Yeah.
polini kuitafuta hiyo dawa, unaweza usione, utatafuta mpaka utachoka.
Mm. Mm.
Unapokata tamaa unasema ninarudi nyumbani, nimeikosa. Mlionionyesha wazee, bwana, dawa yenyewe nimeikosa. Unapogeuka Ndipo utakapoziona za kutosha, na ulizipita hapo hapo ulipokuwa unapita.
Okay.
Ndio maana nasema kuna dawa zingine sina sababu ya kuzitaja kwa sababu wachawi ya.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo nilipuliza ile kwa sababu ile ndani yake inakuwa na mashetani. Inakuwa na mashetani ambao wanakwenda kazi yao wao ni kunitumikia. Nikiwaelekeza kazi wanafanya. So huo usingizi na huo usingizi ni maandalizi kwamba alale na majira.
Yeah.
Sasa majira nimeyapanga mimi, naenda kumchukua saa ngapi? Kwa atalala muda ambao mimi nimetaka saa ngapi? Kwa hiyo alilala mchana, atandika mkeka kwao pale chini ya mti, mimi nikaenda. Na alivyolala akapitiliza hapo hapo. Lakini mimi nikaondoka naye, nikampeleka mpaka hapo mahali ambako ni
Ilikuwa ni vile tu unafika unamuita njoo, njoo fulani njoo.
kwa sababu akishaitika amekubali. Ndio maana kuna watu huwa wanasikia wanaitwa usiku. Au unashangaa tu unahisi umeitwa. Sio kwamba umeihisia, umeitwa. Na ukiitika unaweza ukabaki hivi na ukasema nimesikia nimeitwa hapa jamani. Nimeitwa. Watu wanakuambia si hatujakuita, umeitwa na viumbe usiowaona.
Ah, okay.
Maana yake unafuatiliwa. Uko karibu kuchukuliwa. Kama sio kuchukuliwa kimwili kabisa, maisha yako yatachukuliwa. Kwa hiyo ninavyomuita ile kuitika, akiitika anainuka ananifuata. Wale mashetani waliomtia usingizi ndio wanashift mwili wake pale. Au anaweza kaleta gogo likakaa pale.
Yeah.
Au mimi nikaamua kuja na mgomba, mgomba unakuja hewani hivi. Gogo linakuja nalo hewani na lilaza pale. Na itamkia onekana uwe mwantumu kwa sura ya mwantumu, na uwe na nyama, na uwe na mishipa, na uwe baridi. Kila dalili ya mtu aliyekufa utabadilika utakapoingizwa kwenye kaburi, kwenye mwanandani. Sasa hivyo ndivyo ambavyo mchawi anatamka. Kwa hiyo nilienda kamuita, na baada ya hapo huko ukawa msiba. Huko ukawa msiba.
Na wakazika kitu kingine.
Na wakazika kitu kingine.
Ni chukua hiyo uliondoka nayo ndo ile wanaweka nyuma ya mlango.
Mimi niliondoka naye siku ile. Ya nyuma ya mlango iko hivi, niweke sawa hili. Kuna wachawi ambao nimesema ni wale wawangaji wanaoruka kwenda kuwangia mtu, kuchezea mtu na nini. Uchawi ule una masharti kwa sababu ni uchawi ya daraja ya chini. Masharti yake kuyatimiza ni magumu kwa kuwa ni ya daraja ya chini na kafara zake ni ndogo. Mchawi yule akitaka kuchukua mtu ndio ile anamweka nyuma ya mlango au anamweka darini mpaka mtu atakapozikwa. Ndio atakuwa na ruhusa ya kumtoa. Lakini kuna wachawi ambao siku hiyo anamchukua na siku hiyo anambeba. So ni daraja.
Okay.
Inategemeana na level ya uchawi wa mtu. Kwa hiyo nikaondoka na yule mwanamke. Anaweza sasa na nikaenda kumfungia kule Borega ambako nilieleza mwanzo.
Bulega si ndio ile shamba.
Hivyo. Nilienda kumfungia kule.
Ni kama gambosh. Ni gambosh. Huko nafikiri mtu mlikuwa mnatumia neno Bulega. Yeah.
Na niseme tu kuna miji mingi ya kichawi kila mahali, kila mkoa una miji ya kichawi. Kuna miji isiyoonekana. Ni kila mkoa una mji wake. Kila mkoa una mji wake. Ukiona mkoa unaanza kureflect mwilini, ule mji unaanza kuathiri mwilini, ujue huo mkoa tunasema hauna watu tofauti ambao wanakuwa against na hiyo nguvu ya giza. Na kama wapo hawana nguvu, wako weak. Sasa uchawi ndipo unapotawala. Ndipo unapo take over. Kwa hiyo unaweza ukaona mganga anavyoweza kumdhuru mteja. Ndio maana leo unaweza ukashangaa mambo yamekuharibikia toka ulivyogombana na mganga wako. Toka ulivyosema nimeamua siendi, alafu bahati mbaya hata maombi hufanyi, hujaokoka, huna Mungu. Mwisho finally ni kwamba unakuwa mtumwa.
Yeah.
Huyu mganga atakufunga tu au atakuchukua. Kwa nini akuchukue? Kwa sababu narudia tena, shetani hana biashara ya hasara. Mungu anaweza at least akakuacha ukapuyange huko, ukapuyange huko kwenye mambo ya dunia, ukapuyange, lakini Mungu anajua yeye atakutafuta kwa namna gani. Shetani anajua siku akikupoteza hata kupata tena. Amekupata ni bahati, hatakuacha na kumaliza. Unaona kama mimi leo na testify, nazungumza mambo mazito haya ambayo shetani alikuwa ananitumia na yafanya. Ni alikuwa ni kwa faida ya ufalme wake, sio kwa faida yangu. Haya nayasema haya leo hii mimi nikirudi nyuma itabaki historia. Na kuna wengine watasema kijana yule ameuawa na laana, kwa sababu tunajua kuna wengine wanasema wana itikadi za kidini, watanishambulia kwa itikadi zao za kidini.
Yeah.
Kwa hiyo wengine wanasema laana ya Mwenyezi Mungu ile.
Mimi najua hatari ya kurudi nyuma, najua hatari ya kucheza.
Yeah.
Najua, ndio maana najitahidi kuwa karibu na Mungu every time, kwa sababu najua shetani ananitafuta mlangoni, hachezi mbali na mlango.
Mm. Mm.
Na mimi nashambulia hapo kwenye mlango, lazima achomoke kwenye mlango tu.
Mm.
Sasa iko hivyo. Ili niendelee kuwa salama lazima nikae karibu na Mungu.
Mm.
Ili niendelee kuwa salama lazima nikae karibu na Mungu.
Mhm. Yeah.
Sasa kwa leo nitaelezea, kuna visa nitakuja kuvielezea hapa mbele.
Mhm.
Kwa mfano, nilikuwa naendaje kuwachukua watu Msukule na wanaenda kwenye vipe, wanaingiaje kwenye vipe na wanaingiaje ziwani kuvua?
Mm. Yeah.
Wanakuwa na uwezo gani wa kuzamia kwenye maji na kusukuma samaki?
Mhm.
Inakuwa kuwaje mpaka watengenezwe hivyo?
Mm.
Mamba wa kichawi wanatengenezwaje mpaka mamba wa kichawi anambana mtu anampeleka kwa mchawi na asimdhuru?
Yeah. Mhm.
Haya mambo nitakuja kuyaeleza mbele, ila leo nataka nieleze ni jinsi gani niliokoka,
Yeah.
jinsi gani niliacha huo uchawi.
Mhm.
Hilo ndio jambo la msingi sana. Kwa hiyo ndugu yangu, endelea kufuatilia kwa sababu kuna vitu mbele huko vizuri vitakuja.
Mhm. Na mimi ngoja naandika andika hapa. Endelea.
Sasa ilikuwaje mimi nikaokoka?
Mm.
Mnamo miaka 2006
2006.
na sita
Na sita.
na sita na sita 2006,
Na sita na 16. Aha. Na sita. Yeah.
walikuja watumishi wa Mungu,
Mm.
baba yangu mtumishi wa Mungu Cecily Simbaolanga, baba yangu mtumishi wa Mungu Daniel Mwankemwa, na walikuja na timu pale Kigoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mara ya kwanza walikuja kufundisha. Wewe ulimleta Mazinge hapa?
Yeah.
Walikuja kufundisha kwa kusoma vitabu vya Kiislamu.
Aha.
Hawa kina Mzee Simbaolanga, Daniel, wakawa wanahubiri mikutano ambayo inawavuna Waislamu kuja kwenye Ukristo.
Yeah. Mhm.
Kwetu Kigoma ilikuwa ni mara ya kwanza.
Mhm.
Walifanya mikutano mikubwa, na of course ujio wao ulitikisa mji wa Kigoma kwa kuwa ilikuwa ni mara ya kwanza tunaona Mkristo anashika Qur'an, anachambua hadithi.
Mhm.
Ilikuwa ni mara ya kwanza. Sisi tulikuwa tunajua ni haram Mkristo kusoma Qur'ani, ni haram Mkristo kugusa kitabu kitakatifu ni haram, na hakuna Mkristo anayeelewa hadithi za Mtume, hayupo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wale watu walikuja wakachambua Uislamu, kafundisha mafundisho mazito kwenye mkoa wetu.
Aha.
Wakati ule mimi nafundisha madrasa inaitwa Sayyidat Fatma.
Bado unaendelea hapo na kazi zako na kufundisha madrasa.
Ya, niko mwalimu wa madrasa.
Aha. Aha.
Hayo yote nayafanya mimi mwalimu wa madrasa.
Eh.
Sasa ile hali, ule upepo ukawa mbaya, mji ulibadilika ghafla.
Mm.
Yaani ni kama kanisa lilitiwa nguvu mara moja, na tukaona kama sasa Waislamu kuna ukuta unatuangukia.
Yeah. Mm.
Tukajaribu kuwaza hawa watu wanajiamini nini kuja kuzungumza Uislamu namna hii na kuchambua Uislamu namna hii, hasa kwenye mkoa wa Kigoma, mkoa ambao unaongoza kutoa wasomi wengi wa Kiislamu.
Mm. Mhm. Mm.
Yaani of course unaposema wasomi nguli Tanzania, Kigoma wapo, huwezi kuwatoa wa Kiislamu.
Yeah. Mm.
Ni mkoa ambao unaheshimika kwa dini.
Mm.
Ni mkoa ambao unaheshimika kwa dini, Kigoma.
Mhm.
Hawa watu wanajiamini nini?
Mm.
Kitu gani kimewapa ujasiri kuja kuchambua hii?
Mm.
Of course baadhi ya mashehe wetu walikuwa wanahudhuria kwenye ile mikutano.
Mhm.
Mmoja sitamtaja,
Kwa lengo la kwenda kusikiliza wana nini, kujifunza au kubishana ile kupambana.
haikuwa kubishana, ilikuwa wanaenda kujibu hoja
Ilikuwa ni katika mfumo wa ule kama zinaita
kama muhadhara.
mihadhara, ilikuwa katika mfumo huo, lakini iliandaliwa na Wakristo.
Mfumo huo uliandaliwa na Wakristo.
Okay.
Sasa kwenye hoja wale watu walikuwa ni hatari.
Mm.
Alhaqu habibullah, sema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwenye hoja wale watu walikuwa ni hatari.
Mhm.
Sasa tukaona hawa watu kwa njia hii ya hoja hii hapa moto utawaka.
Mm.
Cha kufanya hawa watu hawa tutumie njia mbadala. Of course tulitumia njia mbadala nyingi za njia mbadala maana yake ni kuzuia ile mikutano isiendelee, hawa watu wasifanye mkutano kwenye mji ule, kwa sababu wanauathiri Uislamu kwa kiwango kikubwa.
Mm. Lengo lenu mbadala kufanya nini? Ah, okay, sawa. Sio mbishane kwa hoja, kwa Bible na Qur'an.
Hoja mpaka uwe na uwezo wa hoja. Uwezo wa hoja unao?
Mhm.
Aha.
Usiende kupigana na mtu ambaye unaona huyu ni giant, atakupiga hapa, atakudhalilisha mbele ya watoto wako.
Yeah. Mhm.
Bora mwambie ndugu, nitakutafuta siku nyingine, wewe jifanye mjanja tu. Lakini hayo ni hekima, utakuwa umekimbia kwa mlango wa nyuma.
Mhm.
Sasa tukatafuta namna, ukweli huo ndio ukweli uliopo. Na sitaki kugusia baadhi ya hoja walizokuwa wanazitoa ambazo mpaka leo hakuna shehe wa kuzitolea majibu.
Hebu zitaje. Zitaje kwa lengo gani? Kwa sababu nishasema kuna mtu tutamtafuta wa shekhe mzuri ambaye ana elimu kubwa atakuja kuizungumza hapa. Alikuja Mazinge sasa akazungumza kila kitu, kwa mfano kuhusiana na Ukristo. Vipindi hivi sio kwa ajili ya mashindano ya dini, lakini kuna ndani yake kuna hiyo elimu ambayo tunajikuta tunaingia huko.
Kuna elimu
Kwa hiyo zungumza hizo hoja. Kwa mfano hoja ambayo aliizungumza Mazinge, natolea mfano kwa najua watu mlitazama. Alisema kwamba ni pamoja kwamba nishasahau, lakini alizungumza tu kwamba Ukristo hata Yesu mwenyewe kuna muda alikuwa kuna vitu fulani hivi alivifanya ambavyo Wakristo kama wanapingana naye yani, umeelewa?
kama nini?
Nimesahau ni nini. Kwa hiyo usijibu hiyo, ila tu elezea hizo hoja ambazo na yeye mlizizungumza huko.
Sawa.
Kama unazikumbuka lakini.
Ninazikumbuka nazifahamu.
Mhm.
Lakini wakati naingia kwenye hizi hoja,
Mm.
hilo naomba tu niseme kidogo na uniridhie tu kwa hilo.
Mm.
Yesu, hakuna Mkristo anayepingana na mienendo ya Yesu Kristo, hayupo.
Mhm.
Ukishapingana na mienendo ya Yesu Kristo, wewe sio Mkristo. Maana ya kuwa Mkristo ni mfuasi wa Kristo.
Mm.
Unawezaje kumfuata Kristo ambaye wewe hufuati maagizo yake na sheria zake?
Mm.
Kuna hoja watu wanasema, mfano Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi, na wanaingia kwenye maneno ya tafsiri za kibiblia pale chini kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, wakidai Yesu ilikuwa desturi yake kwenda kwenye msikiti wa Wayahudi.
Mm. Hiyo yenyewe nafikiri alizungumza.
Luka ni Luka sura ya 4 mstari wa 16. Sawa. Sasa kama ndivyo, Yesu msikiti ni wa Wayahudi sio wa Waislamu. Kwanza ujue msikiti ni wa Wayahudi sio wa Waislamu, na Uyahudi ni dini.
Mhm.
Sasa Waislamu watakiwa wajiulize. Na ile neno kutafsiri msikiti wa Wayahudi ni kwa sababu yale majengo ya kisheria, kwa sababu Wayahudi wana majengo yao ambayo wanafundishana sheria za Kiyahudi. Yale majengo yao yamejengwa kama misikiti, na sio kama misikiti. Misikiti ndio imejengwa kama majengo ya Wayahudi, kwa sababu misikiti imekuja nyuma ya majengo ya Kiyahudi. Imani ya Kiyahudi imetangulia kabla ya Uislamu. Uislamu umeanza mwaka wa 610.
Mhm.
Wakati wa Uyahudi upo na Ukristo upo tayari.
Mhm.
Unanielewa vizuri?
Uislamu umeanza?
Mwaka wa 610, Muhammad kazaliwa 570. Kwa mujibu wa Ummahatul Mu'minun, kitabu cha wakeze mtume wakubwa na wanawe, ukurasa wa 13 kinaeleza Muislamu wa kwanza ni Bi Khadija, tena ulimwenguni. Wakasome Ummahatul Mu'minun, nenda kasome. Muislamu wa kwanza ulimwenguni ni Bi Khadija binti Khuwailid kama sijakosea. Lakini ukiangalia Muislamu wa pili kwa mujibu wa Sirat Nabii, Maisha Muhammad, ukurasa wa 19, anaeleza Muislamu wa kwanza ni Bwana Ali ibn, Muislamu wa pili ni Ali ibn Abi Talib. Huyo ndio Muislamu wa pili ulimwenguni.
Mm.
Unaelewa vizuri? Kwa hata Muhammad mwenyewe si Muislamu wa kwanza. Kwa hiyo ukija kwenye majengo ya Kiyahudi haya ni majengo ambayo Wayahudi walitangulia kujifunza sheria zake. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ameyakuta majengo ya Kiyahudi. Dini ya Kiyahudi ameikuta. Ipo.
Mhm.
Unaelewa? Lakini Ukristo ulikuwepo pia, lakini ulikuwa hautambuliki kwa jina la Ukristo.
Mm.
Umetambulika kwa jina la Ukristo, yani ni kama jina yani ni kama tuseme leo leo wewe unaitwa Michael, ubatizwe. Baada ya kubatizwa upewe jina la Luka.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo Ukristo ulikuwepo, ilikuwa ni imani ndani ya manabii, imani ndani ya watakatifu, imani ndani ya Wayahudi wakimwabudu Mungu. Na Kristo, Roho wa Kristo alikuwa anawaongoza. Lakini Yesu alipo reveal, alipojifunua na kuja katika mwili, sasa hao wote wanatakiwa wamfuate yeye aliyekuwa anawaongoza ndani ya roho, amekuja kuwaongoza katika mwili sasa, ili baadaye wamfuate milele na katika roho na mwili. Maana sasa amekuja katika mwili ili afananie nanyi katika mwili, ili awahuishe katika roho, maana Mungu ni roho. Sasa unaona watamfuata katika roho. Kwa hiyo Yesu alipoingia kwenye sinagogi, kwanza lilikuwa ni la Wayahudi, halikuwa la Waislamu.
Mhm.
Na walitafsiri msikiti wa Wayahudi kwa sababu ilikuwa inafanania na misikiti watu wa East Africa, ili waelewe Kiswahili hicho, yale majengo yanafananaje? Huku tunaelewa misikiti zaidi kuliko majengo ya Kiyahudi. Kwa hiyo yalitafsiriwa hivyo.
Ndio maana anasema kuna wakati tunatakiwa kuyaelewa mambo kabla ya kuyapa.
Mm.
Sasa hoja ya msingi ni kwamba ni msikiti wa Wayahudi, sio wa Waislamu, na Uyahudi ni dini.
Mhm.
Sasa Yesu ilikuwa ni desturi yake kwenda kufundisha kwa sababu zilikuwa ni nyumba za mafundisho.
Mm.
Na pili, kama Yesu alikuwa ni Muislamu, mimi nakubaliana na Mazinge.
Mm.
Ukiendelea na ule mstari nasema wakamtoa nje alipofungua chuo cha Nabii Isaya, akafungua mahali palipoandikwa Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Manake maskini wako humo, tunakubali maskini wa kupewa habari njema wako ndani ya huo msikiti. Alafu kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, wafungwa wako humo. Alafu kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika wako humo, na kuacha huru waliosetwa wako humo.
Mm.
Lakini ajabu, kama Waislamu ndugu zake si Waislamu, kwa nini Waislamu wamtoe ndugu yao nje waende kumtupa?
Nani alitupa?
Yesu alimbeba kutoka kwenye sinagogi.
Mhm.
Akiwa ndani ya sinagogi hiyo, andiko hilo wanalolisoma, alivyoingia kama desturi yake, walienda walimbeba, wakasema huyu jamaa huyu analeta mambo gani? Wakambeba wakaenda kumtupa nje. Tena Biblia inasema walitaka kumtupa katikati ya maporomoko ili afe. Yeye akapita katikati yao. Wakashindwa, walimbeba wakamtoa nje kweli. Sasa wewe Muislamu mwenzako na unampenda, unaweza kumtoa nje ya msikiti?
Kwani hapo ndo ndiko ambako imani ya Kiislamu inamaanisha kwamba walikuwa msikitini hapo?
Narudia hoja ile ambayo ulisikia na wewe.
Yeah.
Sheikh Mazinge alisema, namnukuu, Wakristo wanapingana hata na Yesu kwa sababu Yesu alikuwa anaingia msikitini, sawa, na wao wana makanisa, sawa.
Mm. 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 Mhm.
Na Yesu anasoma hiyo Luka 4:16 kwamba Yesu aliingia katika sinagogi kama ilivyokuwa inasema 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome mahali palipoandikwa. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya, akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, moja, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, mbili, na vipofu kupata kuona tena, tatu, kuacha huru waliosetwa, nne, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, tano. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiastajabu maneno aliyoyanena kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Wakamwambia, hapana. Sasa hapa chini wakambeba ili wamtupe nje.
Mm.
Tena akawaambia, hapana, hapana shaka mtaniambia hivi na hivi. Akasema, nawaambia hakuna nabii mwenye kukubalika kwao, lakini hakika nawaambia. Akatamka hapo. Huku chini wakambeba wakamtoa nje.
Mm.
Mstari wa 29, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Aha.
Sasa hoja iko hivi.
Angalia. Mhm.
Hoja iko hivi.
Mm.
Hoja iko hivi. Huyu Yesu aliingia kwenye sinagogi. Sinagogi wanatafsiri kwenye maneno yale Biblia imeandika ni msikiti wa Wayahudi. Na Mazinge anasema Yesu kwa sheria ni Muislamu, aliingia kwenye msikiti.
Mhm. Mm.
Sasa mimi nasema kama Yesu aliingia kwenye msikiti kwa Waislamu wenzake, mstari wa 29 anasema wakamkazia macho, wakambeba wakamtupe kwenye maporomoko. Sasa wewe Muislamu wenzako kwa nini ukamtupe?
Mhm.
Tukubali Yesu alikuwa msikitini. Sasa anawaambia Waislamu, Mungu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Mm.
Kwani Waislamu ni maskini?
Mm.
Of course labda ni maskini wa habari njema, kwa ndio maana akawapelekea.
Mm.
Lakini jambo la pili, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ukijaribu kufikiria haya mambo, labda kwa hoja ya Mazinge sio Waislamu, mimi namjibu Mazinge sio Waislamu. Kwa hoja ya Waislamu ni kwamba kama ndivyo basi tukubaliane. Hivi ni nani ambaye anakwenda jela akiwa amevaa viatu?
Sijawahi kwenda jela, lakini nafikiri utaratibu
Mahabusu pale, ingia pale mahabusu.
wanavuliwaga hata mkanda na nafikiri viatu kila kitu.
Viatu unaingia peku.
Eh.
Unaingia peku ndio, bila viatu, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Sasa Mazinge msikitini waga anavaa viatu?
Anavua viatu.
Okay. Magereza huwa wanawake na wanaume wanakaa pamoja?
Hamna.
Wanakaa tofauti tofauti.
Mm.
Ya Mazinge msikiti wake Waislamu wanawake na wanaume wanaswali pamoja msikitini kwake?
Sio tu kwake, misikiti yote huwa haipo yanatengana.
Wanatengana. Basi kama yeye Mazinge alikuwa anatoa hoja kwenye andiko hili, mimi nakubaliana na yeye kwamba Yesu aliingia msikitini.
Kwa hoja hiyo nakubaliana na yeye. Lakini inawezekana yale Yesu alikuwa anasema kwa habari ya fungwa maskini wa habari njema, labda yalikuwa yana reflect, kwa sababu ukiangalia ufungwa na haya mambo ambayo yeye Mazinge anayaishi ni vitu vinavyoenda sambamba. Ndio maana nimwambia Waislamu si wajibu wao, namjibu nani?
Mazinge.
Mazinge. Lakini uhalisia ni kwamba Yesu aliingia kwenye masinagogi ya kufundisha sheria. Ndio maana sitaki kuwagombanisha Waislamu na Yesu au Waislamu na hili tukio. Hili tukio lilikuwa haliwahusu. Lakini kila mtu ambaye yuko nje ya Kristo anakuwa ni maskini wa habari njema, na mtu yote ambaye yuko nje ya Kristo anakuwa ni mfungwa. Mtu akiwa nje ya Kristo anakuwa amesetwa. Mtu akiwa nje ya Kristo anakuwa ni maskini. Kwa hiyo obvious iko hivyo. Na labda sasa nije kwenye hoja yangu ya msingi, zile hoja ambazo walikuwa nazo hao wazee wangu.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.